And Kenyans have been urged to be each other's keeper as the country continues to battle with the COVID-19 pandemic. Speaking during the 6th Easter Holy Mass at Holy Family Basilica, Nairobi, Kakamega Bishop Joseph Obanyi Sagwe called on Kenyans to exercise tolerance and generosity towards each other during this economic hardship period brought about by the pandemic.
The COVID-19 pandemic has limited the number of faithful to church, but the word remains. At the Holy Family Basilica in Nairobi, hymns and praise dominated the 6th Easter Holy Mass. The clergy urged Kenyans to exercise peace, love and togetherness during these extraordinary times.
Ni ule uhusiano tulio nao na wenzetu, vile tunavyotendeana sisi wenyewe, vile tunavyopokeana na kuhudumiana katika maisha yetu ya kila siku.
He urged Kenyans to exercise personal responsibility and protection against the contagious coronavirus.
Katika changamoto zetu, katika matarajio yetu, katika mahitaji yetu, wakati mwingine katika mateso yetu, ni kumwelekea Kristu, kumpenda na vipi tutaelekeza majukumu na amri zake maishani mwetu.
The Holy Mass was streamed live on KBC's social media platforms, radio stations and Channel 1 TV. Irene Mchuma Odim, Channel 1.